Ulikuwa unatembea kwa shida, tueleze ulikuwa na shida gani wakati unafika pale ili kupokea cheti ya upako?
Ilikuwa na shida ya miguu, ilikuwa mizito kama imefungwa pingu na kiuno, lakini sasa ajabu naona miguu imefunguka, imekuwa miepesi, na shangaa.
Piga makofi watu wa Mungu kwa ajili ya muujiza huo. Tueleze hiyo shida ilikaa kwako kwa muda gani?
Hiyo shida nimekaa nayo miaka 10 na juzi nimetoka hospitali ya Regency, nimeambiwa niende nikafanyie operation nitoe milioni 8, lakini nilipopata habari za ndugu Joshua nikaona nije kwa Yesu ili anifanyie operation, lakini ninacho na cheti, nimeambiwa niende nikafanyie operation tarehe 20 nipeleke milioni 8.
Kwa faida ya wasikilizaji, mtu ambaye unatusikiliza sahihi, huyu mama alikuwa na shida ya miguu, anapata maumivu ya kwenye miguu na kichwa chake alikuwa anapata maumivu makali sana. Kwa takriban miaka 10 amebaki na hiyo shida, lakini baada ya kwenda hospitali wakakwambia ulete milioni 8.
Ndio nifanyie operation ya magoti, kwamba magoti siwezi kutembea, na nimekuja kwa shida kweli, lakini naona ajabu mguu umeshakuwa mwepesi.
Hebu tembea kwa faida ya watazamaji, tembea tuone. Lakini tukumbuke ya kwamba hospitali walimwambia ya kwamba atoe milioni 8 kwa ajili ya kufanyia upasuaji kwenye magoti. Mama, jina lako ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwanahamisi Kibwana 50.
Tueleze unajisikiaje sasa baada ya kuona uzima umeingia ndani yako? Unawaambia nini watu ambao wanakusikiliza saa hii?
Kwa kweli nawaambia kwamba Yesu anaponya